Alipoenda kutangatanga akapatana na mwanamke ambaye alikuwa anaitwa mwanamke shetani, mwanamke ambaye ni nyoka, ambaye alikuwa anaitwa Bayo. Wakati alipopatana na Bayo, wakana naye wakabasa watoto wawili, lakini document zote ambao nyumba ilikuwa imeandikiwa, kila document zilikuwa zimeandikwa juu ya huyu msichana ambaye alikuwa anaitwa Stephy. So kila kitu, pesa yote ilikuwa inaingia kwa banki ambayo ni ya nani? Stephy.
Punde ikiwa ni miwako Vino G katika stesheni ya Joshua aka Security. Yakijiri ni kwamba habari ambayo imetupiga ni kisa cha kustajabisha cha kushtusha ya watu wetu Frank, Vayo, Stephy na Kelly. Kwa habari zaidi tumpate ripota wetu Joshua atueleze.
Naam kabisa. Hivi sasa katika TV yetu ya Joshua aka Security tunakuletea live maneno kutoka mjini na kila kona ya East and Central Africa, ambao tunakuletea haya maneno ni kuhusu kuwa wale ambao tumekuwa nao wakiwa wanapelekana mbio, kuwa mbali kuwa mwanasiasa mkuu ambaye alikuwa anaitwa Kelly, sasa hivi akabaki kuwa maskini wa mwisho, maana amehamishwa na kila kitu na Stephy ambaye alikuwa mke wake, baada ya kufanya divorce letters wameachana, ile ambayo ni mbaya. Kisha tukaona pale katika runinga yetu wameachana ya ukweli kabisa. Hivi sasa vile tunapozungumza hivi, Kelly anawekwa na ambaye anaitwa mwanadada mmoja ambaye anaitwa Vayo, na hiyo imekuwa ni maneno ya kuchanganyisha katika kwa kila njia, kila mtu anashindwa, mbona haya yafanyike hivi? Kwa hivyo sasa hivi maneno yetu yanakuja kutoka live ambayo tunakuletea kutoka Joshua aka Security. Stephy sasa hivi yuko katika ndoa na Frank, na sasa hivi vile tunapozungumza hatuna lile lingine la kuongea, ila tu ni kusema Mola azidi kuwabariki, pia awabariki na watoto, habariki na kila njia. Lakini mwanasiasa wetu ambaye anaitwa Stephy sasa hivi hatuna la kusema, ambao mwanasiasa wetu ambaye anaitwa Kelly hatuna lile la kusoma la kusema. Back to the studio, mwenzangu Vincent.
Shukran sana Joshua. Na jinsi ulivyosikia, hii hata sijui kama ni propaganda kweli au ni kweli.
Hiyo ni kweli,
Joshua, ni propaganda hiyo au ni kweli?
hiyo ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mwanasiasa wetu amepungukiwa, yani sasa ana pesa.
Mwanasiasa wetu ambaye alikuwa anaitwa Kelly, sasa hivi tunapozungumza hivi hana lolote lile, hana hata fedha, hana kitu chochote kile.
Na jinsi unajua, juzi nilimwona alikuwa amemiliki hii gari kubwa hii ambayo ni kama escort ya rais.
Rais.
Hii gari kubwa hii inaitwa
V8.
ni la hata TX.
Lexus TX.
Alikuwa amemiliki TX.
Eh?
Vipi sasa kama ukiniambia amepungukiwa tena nashtuka.
Hasa hivi hana lolote lile, sababu sasa hivi tunapozungumza amewekwa na mwanadada mmoja ambaye ni mwanabiashara mkubwa wa watoto ama wa kuuza watoto ama kufanya lile lolote, ambaye amewekwa sasa hivi.
Habari ya kuwekwa awekwa na mwanamke ambaye ana umri kumliko ule ambao wa kimombo wanajiita sugar mummy au vipi?
Ni sasa hivi si sugar mami, ni mwanabiashara, ila tu alikuwa amempenda,
Alikuwa tu amempenda. Kwa hiyo unajua hiyo ukitumia hiyo jina kuwekwa, kuwekwa inamaanisha amewekwa na mwana, amewekwa yani huyo mtu ambaye amemweka ana fedha kumliko, sivyo?
amempenda tu. Hana fedha yeye
Yani yeye ako na pesa kumliko, sivyo?
ako na fedha, huyo mwanadada ana pesa, sababu huwa ana kampuni zake pia ambaye anawarithi, so ndio maana amemweka.
Aibu iliyoje! Yaani unatoka kwa mwanasiasa mkubwa hadi unakuja kuwekwa na mwanamke. Aibu iliyoje! Unajua katika kitabu cha Mwanzo, kazi hii ya kuweka mwenzako kama labda kama ni ndoa, mwanamke ndiye anawekwa na mwanaume. Sasa hii hapa ya kuwekwa na mwanaume anaweka mwanamke, yaani mwanamke anaweka mwanaume ni ya kustaajabisha. Kisha yani unapata tena alikuwa mwanasiasa, yani unajua wanasiasa jinsi kabla uingie kwa siasa inahitaji unakuwa kwanza na pesa ya kuvutia watu ile ya kampeni na kuleta propaganda, yani propaganda ile maneno ya kuvutia Wa raia ili wakupee kura. Sasa kama alipata hiyo pesa na akawavutia wa maraia wakampa kura, tena anakosaje pesa kufika sasa? Kwani hiyo pesa alipeleka wapi?
Hasa hivi vile tunapozungumza, alikuwa ameoa mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Stephy. Na huyu Stephy akawa anampenda zaidi. Lakini sasa Kelly naye akawa changili, sababu wa huyu Kelly ambaye ni MCA akawa mwanasiasa mkubwa. Wakati alipopata pesa akaenda kuanza kutangatanga na wanawake wengine ambao nyumba ilikuwa imeandikiwa kila dokumenti zilikuwa zimeandikwa juu ya huyu msichana ambaye alikuwa anaitwa Stephy. So kila kitu, pesa yote ilikuwa inaingia kwa banki ambayo ni ya nani? Stephy. So wacha nikupee siri kuwa hapo ndipo alikosea, sababu hata nyumba alikuwa anaishi yote ilikuwa imeandikiwa mwanamke, biashara zote zilikuwa zimeandikiwa mwanamke. Hasa kitu cha kutabisha ni kwamba aliachwa bila kitu ng'o, hata suruali ya ndani.
Funzo kwa wanaume. Wanaume unaanzaje sasa kuandika, yani unaandika tu hatimiliki yako kuwa kila jambo, yani fedha zako zote ziende kwa mwanamke. Je, mwanamke au yani hauna fikra kuwa mwanamke atakuja kukutenda siku moja? Hiyo ni funzo Kelly. Sasa kwa hiyo Kelly amekuwa kama mwanampotevu ule wa Biblia kusema.
Yeah.
Mwana alamba alitoka na fedha akaenda
Hiyo si mwana mpotevu, maana kama ni mwana mpotevu urudia kwa babake pale. Sasa atarudi kwa mamake ama atarudi kwa bibi yake.
Sasa hatujui hapo kama
Swali kubwa ni swali la kuchanganyisha.
hiyo ni swali, ndio hiyo ni swali, lakini sasa hatujui kama kweli atarudi kwa mke wake wa kwanza, kwa sababu mke wake ndiye ako na pesa, sivyo? Lakini bado kitu inanitia, yani inatia kichaa yani. Vipi sasa mwanaume utaandika mali yako yote kwenda kwa mwanamke?
Wanasiasa wote ambao wako nchini Kenya sasa hivi huwa wanaandika vitu zao zote kwa wanawake.
Na najua kuna mchezaji simfahamu vyema, lakini kuna mchezaji wa hii timu ya Chelsea. Kuna mchezaji ambaye ameandika mali yake yote, hata akifunga magoli mali, yani hizo fedha, hizo pesa zote, hata malipo yake ya nini inaenda kwa mwanamke, lakini sio mke wake, mama yake. Yani hata pesa akipata pesa kidogo za kununua, labda yani akitaka pesa kidogo anaitisha mamake, mamake ndiye anamwekea pesa. Ukiangalia vizuri hiyo ni akili, lakini hiyo kwa mwanamke unamwaminiaje mwanamke?
Mwanamke ambaye hujui,
Mwanamke unamwaminiaje mwanamke? Hadi fedha zako, yani mali yako yote unatupa kwa akaunti ya mwanamke. Ai, mapema. Yani okay, walikuwa wamekaa kwa hiyo ndoa miaka mingapi hivi labda?
wamekaa miaka kadhaa ambao ni kama miaka 12.
Miaka 12.
Miaka 10.
Lakini bado hiyo haitoshi kumwamini tu mwanamke.
Hiyo najua nikwambie kitu moja, mtu ambaye hakuwa anaaminika ni mwanaume. Mwanamke halikuwa serious na relationship, halikuwa mwanamke ambaye alikuwa na adabu katika kwa ndoa. Lakini kitu ya kuchanganyisha ni kuwa huyu mwanaume ndiye aliyekuwa na watoto nje.
Oh, kwa hiyo makosa ilikuwa ya mwanaume.
Makosa ilikuwa ya mwanaume ambaye huyu mwanamke alimpenda zaidi, hadi wakati mwingine alimkana huyu mwanaume, alimkana mbele ya mama yake, mbele ya babake akamkana. Kwa hivyo kitu cha kuchanganyisha ni kwamba mwanamke hana makosa yale yoyote, mwenye ana makosa ni mwanaume.
Kwa hiyo mimi nitamalizia nikisema kuwa wahenga au kukanyaga chechele walipolonga bayana kuwa fimbo, hata si fimbo, husema kuwa msiba wa kujitakia hauna kilio, na kweli huu ni mwimbo ambao amejichoma mwenyewe. Yaani unajua tu vizuri mali yako yote umemwandikia mke wako, na bado uko kule nje na wanawake wengine, na unajua tu vizuri mali yako umeandikia mke wako. Yaani huoni kuwa hii matendo yako haya yatakuja kukuponza? Sasa jinsi mtaani nilisikia wakisema kimemramba. Hii sasa ndo natumia hapa, Kelly kimemramba.
Kimemramba.
Mwanasiasa na umefanya hivyo nikakumbuka mtu fulani aliulizwa kimemramba kwa kizungu, kwa lugha ya Kimombo. Nikasikia mwingine anafanya
Kimemramba kwa Kiswahili ni hivi. Acha nikwambie.
si kwa Kiswahili, kwa Kizungu. Kimemramba kwa Kizungu.
Kwa Kizungu.
Unafanya tu na huyo mtu ambaye nilimuona. Yaani anaulizwa kimemramba kwa Kizungu, hiyo nini sasa? Kimemramba. Kwa hiyo Kelly mwanasiasa wetu kimemramba. Stephy mahali ulipo, mimi nakuombea tu mema. Hiyo fedha tumia hadi wakati
Kwa kweli
Arudi chini, na hata akirudi chini pia usimsamehe hivyo rahisi. Yaani aombe msamaha, yani akuje tu umuie radhi ndio, lakini si rahisi namna hiyo tu. Yaani umpeleke, yani umsome kwanza uone kama mtu ambaye amemakinika tena, yani atakuwa kuwajibika tena, ndio yani mkubali.
Lakini
Lakini kwa sasa hiyo fedha tu hifadhi, wewe itumie na watoto. Umesema alikuwa na watoto wangapi?
wawili, Steve already ashaoleka tena, ameoleka kwa Frank.
Watoto wawili. Wa kwanza ameoleka tena?
So hiyo ndio maneno ya kutabisha katika maisha yake.
Kwani wameachana labda imekuwa kama siku ngapi hivi yangu?
Imekuwa kwa muda mrefu, si masiku, imekuwa kwa muda mrefu.
Waliachana kitambo.
Wameachana kama sasa it's one year ago, one year past.
Mwaka umepita.
So mimi tafakari yangu
Sasa kwa mwaka huu mzima Kelly hajakuwa na hiyo fikra yani ya acha niweza semaje? Yani Kelly hajakumbuka yani jamaa yake, hajakumbuka familia yake.
kama hapa sasa nataka kuwasomea maneno live hapa, niko comments live ambapo vile hiyo nimepost leo vile watu wanasema. So ndio tumekuwa live. So nataka niwasomee live hapa hivi vitu kadhaa ambazo ninaona mnasema. Aha. Ehe. Hapa kuna ya kwanza mnasema Vayo alizaa mtoto walio ama bado Stephy na Frank are they together? We need only good news, not bad news.
Stephy na Frank, hiyo ambayo umesema ameoa Frank, ameolewa na Frank sasa.
We don't know, so good that hatujui. So hapa kuna mwingine anasema let me first eat before I wait loving this family tena.
Hatujui kama ameolewa na Frank.
Ukiona Vayo huku kuna mambo 15 hours to go, can't wait. Wengine wanasema wait watu wa nguvu. Haya, wengine wanasema hai, ukiona Vayo huku mambo yamechemuka. Kumkumbagia, continue shortly. Kumkumbagia ni ile
Kumkumbagia. Hiyo kipindi ilikuwa kwa Inooro. Nakumbuka ilikuwa kwa Inooro, Kumkumbagia.
wa umbea wamerudi na vile Leo ameisha. Kwani Leo ako na shida gani? Watu hawajui. Wamerudi tena. Hebu nione ya Stephy. Hiyo ilikuwa ya nani? Tuone ya Stephy. Wanasema hivi, wale tumemisi kusikia sauti zao, gonga like tukisubiri uono huu. Hello, kujeni mambo iko huku. Watu wanangoja hii.
Wanangojea hiyo.
Wanangoja sana. So I don't know what they are waiting for.
Na mnangoja kusikia. Yaani tujue tu, lakini kwa sasa ila hatuna uhakika kuwa Frank amemuoa Stephy.
Hatuna uhakika.
Hatuna uhakika, lakini
Tutarejea kesho. Kesho baada tuko na Stephy hapa live on our studios. She will be here. She will be talking with us under that board.
Sasa labda kuna mtu anajiuliza huyu Frank pia ni kuwepo amewekwa ama pia ana fedha zake,
Frank amejiweza. Frank ni mtu ambaye ni constructor.
ako na pesa zake, ni mtu ambaye ana pesa, kwa hiyo ni kuwekana wamewekana.
Ana pesa. Acha hata tusikie. Unajua Frank pia, I can call Frank live on camera because I know. Frank.
Tusikie tu kutoka kwa Frank, labda pia amewekwa, lakini mwanaume anaweza kuwa alikuwa amewekwa kweli.
Frank is. Frank, unajua bado Frank baida kwa habari za hivi sasa zinaibuka kwamba Frank bado ni mgonjwa, hasikii vile vizuri, lakini tunashukuru Mungu maana atapona.
Na hiyo ugonjwa wa Frank labda umehusiana na hii matendo, hii story.
Frank amepatikana na ugonjwa tu mfupi sana kwa sababu ya climate change.
Oh, ni climate change.
But he will be okay, we thank God for that.
Hii baada kuna baridi.
Kwa hiyo sasa tunafunga.
Basi imekuwa taarifa kutoka Joshua aka Security, na mimi nikiona nafunga jamvi langu na kuondoka studioni. Nimekuwa wenu Vino G na ripota wetu labda jina.
Kwa mimi pia nimeitwa hapo, nimekaa kama Joshua aka Security T World Champion.
Sasa hadi wakati mwingine, Inshallah.
Tarejea. Continue subscribing to Pastor Show. And also, there's something sikuwa nimesahau. You can own your photo like this one. You can own a photo like this one.
Labda ukaribishe katika kamera.
Shika hivi, shika hivi. Ukiwaambia shika hata hiyo nyingine. Shika hata hii.
Nzuri. Sasa yangu iko wapi?
You can own a photo like that one with cheapest price. Nafikiri umeweka hiyo ikareflectiwa, iweke hivi, hivyo hivyo sasa. You can own a photo like that one in a cheapest price right now. You can own a photo like that one
at a cheapest price. Yani pesa ngapi?
Ni cheap. So hata nikole pale kwa comment section atengeneza picha kama hiyo. So unaweza own picha kama hiyo with the cheapest price. Call me through my WhatsApp number, call me through my video, every number I'm giving down there. So continue following that one. May God bless so much. Have a nice time.
Ciao.